Ni tarehe 30 nimesafiri kutokea Kigoma na nikafika Dar es Salaam tarehe 1 saa 10 usiku, lakini muda ambao naangalia utaratibu wa usafiri nikiwa tayari nimetoka kwenye geti la pale Magufuli bus stand, ndio akatokea vijana kama 6 wakanivamia, wakaniambia tulia, usipige kelele, tulia. Awali nilikuwa nahisi ni vibaka, lakini nikaona jambo linakuwa serious zaidi nilipoona kuna gari limesogezwa, Toyota hardtop, milango imefunguliwa ya nyuma na ninalazimishwa kuingia kwenye gari. Kwa hiyo mimi nikawa napiga kelele kupambana kuhakikisha kwamba siingii kwenye gari. Kwa hiyo nikawa naomba msaada hata kwa watu wa pembeni pale. Nawaambia jamani, naomba msaidie, mimi naitwa Abdul Nondo, naomba mnisaidie, naomba mnisaidie jamani. Hakuna mtu alijitokeza. Sababu kulikuwa na bajaji pale, kulikuwa na bodaboda na kulikuwa na watu ambao wanaenda kupanda mabasi wasafiri, wengine wanafika, wengine wanaingia, lakini hakuwa na mtu alijitokeza kwa kujitambulisha, kwa sababu hata ndivyo walivyoweza kufanikiwa kuniingiza kwenye gari. Nilichosikia ni kwamba wakilaumiana kwamba pingu ziko wapi, pingu ziko wapi, pingu ziko wapi. Baada ya kukosa pingu, wanifunga kamba kwa nguvu sana, mikono yangu walipeleka kwa nyuma ya mgongo, wakanifunga kamba na usoni wakanifunga kitambaa kunikaza sana. Kwa hiyo sikufanikiwa kuwaona, sikufanikiwa kuwatambua. Kwa gari liliondoka kwa mwendo mpaka likaingia sehemu likapaki, wakanishusha, wakanifungua kamba ambayo walikuwa wamenifunga, wakanifunga pingu sasa, na vile vile nikiendelea kunifunga kitambaa machoni. Kwa wakanisogeza sehemu pembeni kidogo, kuna kama kibaraza fulani, wakaanza kunipiga piga sana magongo kwenye unyayo, kwenye nini mabega, kwenye joint za mguu, kuna magoti, kuna mapaja, wamenipiga. Lakini baadaye pia wakanifunga kuning'iniza juu juu, yani walipitisha chuma mguu kwa mguu, alafu pingu akaiweka kwa chini, alafu kile chuma akakining'iniza juu. Kwa hiyo mimi nikawa naning'inia huku akiendelea kunipiga. Neno kubwa ambalo walikuwa wananiambia kwamba wewe si cha mdomo, naongea sana, sasa hivi tunakuua mshenzi. Kuna sehemu kama gari liliingia likafunguliwa likaingia, alafu kapaki. Kwa hiyo mimi nikashushwa, nikafunguliwa ile kamba, nikafungwa pingu. Kwa hiyo nikasogezwa kwa pembeni tu, ndio nikaanza kupigwa na kupigwa pigwa hivyo mguu. Baadaye wakaniingiza kwenye gari, hapo hapo wakanishusha tena, wakanipiga, wakaniingiza tena kwenye gari na pingu nyuma. Lakini pale nikikaa nasikia kama pembeni kuna nyumba ambayo kuna watu wanaongea, lakini pale nikikaa nasikia kabisa kama kuna barabara ambayo magari yanapita, nasikia kabisa kama kuna ambulance zinapita. Baadaye ndio wakawasha gari. Nimetembea umbali mrefu kidogo, tukaenda sehemu wakalibadilisha gari, safari ikaanza. Nimetembea gari kwa umbali mrefu sana, fika sehemu nikasimama, nikasimama nikatolewa, jamaa akatoka akanivuta nje. Tukatembea umbali kidogo kutoka usawa wa gari kwa mguu, yes, kutoka usawa wa gari.
Kwa mguu.
Nikiwa natembea mimi nikawa nahisi kama nakanyaga kokoto, kama vichangarawe changarawe fulani hivi. Na baada ya kutembea mbali kidogo nikahisi mazingira ya upepo wa bahari na mawimbi. Nikanajua hawa watu labda wanaenda kunitupa baharini, kwa sababu wamenifunga kamba, wamenifunga macho, naenda kunitupa baharini kwenye kina, kwa nitakosa msaada, nitakufa. Muda ambao mimi ile gari linawashwa kutoka lilipokuwa limepaki muda mrefu, waliwasha redio, na redio kuna kipindi cha Clouds kilikuwa kinazungumza mchezo, na akasema kipindi hichi tutakuwepo hapa mpaka saa 5. Sasa nikahisi kama tutakuwepo mpaka saa 5, nikahisi hiyo ni either saa 2, ni either saa 3, ni either saa 4 katika huo muda. Kwa mimi nilihisi kwa sababu Clouds walikuwa wamesema tutakuwepo mpaka saa 5. Kwa nikahisi yeye either saa 2, so ilikuwa ni kipindi cha mchezo, either saa 3, either ni saa 4, kwa katika masaa matatu. Kwa hiyo waliponipeleka mpaka hapo, akaniambia kaa chini, nikakaa chini. Akaniambia usigeuke, ukigeuka na kugonga risasi. Na mimi sikugeuka.
Akachukua kama kisu, akakata kamba ambayo amenifunga kwenye mkono, akakata kamba ambayo amenifunga, yani kitambaa ambacho amenifunga kwenye macho. Kwa hiyo wakaniambia ukitoka hapa moja kwa moja nenda nyumbani, usipite sehemu yoyote, wala tusikusikie unahadithia popote, tusikusikie sauti yako kwenye chombo cha habari chochote. Kama tuliweza kukukamata na sasa hivi umekuwa na sisi, tunaweza tukaamua hapa tukakuua. Kwa hiyo ukiondoka, nenda nyumbani, tulia, hata kusikia sikia makelele, wewe nenda katulie. Ukiendelea tutakukamata mara pili, maana yake tutakuua. Nikaona kama kuna gari, nikatokea upande wa pili ambapo kuna gari limeandikwa security, alafu kuna nyumba moja ya ghorofa pembeni na geti. Nikanasimamisha magari ya simame, nikaenda kuomba msaada kwenye ile nyumba, stili hakunipa msaada. Akaniambia ondoka, nenda huko utapata bodaboda tukusaidie. Fika huko mbele ndo nikapata bodaboda, alienda kuita bodaboda wenzake watu kama watatu, wakaja wakanihoji hoji pale kutengeneza uaminifu. Akaniambia basi haya, bodaboda mmoja bali kunibeba, akaniambia nakupeleka wapi nyumbani kwenu? Nikamwambia hapana, siwezi kwenda nyumbani kwa mazingira yangu, kwa sababu nahitaji msaada wa kimatibabu. Kwa hiyo ibidi nimwambie nipeleke Magomeni katika ofisi yetu ya chama, kwa sababu sikuwa na simu, simu zangu alichukua. Kwa hiyo sikuwa na uwezo tena kufanya communication na mtu yoyote.